Nataka niwe brandi kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti nijinadi, brandi kwangu iwe genge, asa nifanye lipi nitoboe, niwe kama Konde Vanny Boy, ama nitangaze ndoa mimi nioe, ila iwezekani, mwenzenu mimi nawaza, oh. Nishazunguka kila kona ndio.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Ukifeli kuplani basi ni plani kufeli wewe. Leo kwenye Sun TV niko na Founder TZ. Habari yako bro?
Fresh.
Uko poa?
Oh.
Umependeza sana.
Asante.
Umepoa daima.
Hiyo ndo kawaida.
Kweli. Sauti kidogo mdogo wangu, unajua sauti yako iko chini sana.
Hiyo ndo kawaida kupoa. Tuseme.
Yes, mpaka sasa ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye upande wako wa muziki?
Changamoto zipo nyingi tu. Zipo nyingi kibao mpaka nyingine nikashindwa kuelezea. Ndio.
Changamoto ni nyingi kwa upande wa hapa Dar es Salaam au kipindi ulikuwa Kigoma?
Wote changamoto zipo. Hapa na nyumbani zipo nyingi sana.
Mashabiki zako wanasema kuwa Founder kipindi alikuwa Kigoma ndo alikuwa na changamoto nyingi sana, lakini kwa hapa Dar es Salaam ana maisha mazuri na anaishi vizuri.
Sema kitu ambacho kipo nyuma pazia zikijua. Kwa tunaishi tu lakini haiwezi kujua. Ndio.
Nyuma pazia unaliwa pesa ama
Hapana.
ni kitu gani ambacho kipo nyuma pazia ambazo tungetamani kukifahamu?
Kwanza kule nimetoka nikuja kwa sababu kutafuta maisha.
Yes, ni kweli.
Huku nako nakutana changamoto zile zile. Ndio.
Issue ya wewe kuhamia kwa Chege imesimamia wapi?
Shughuli kwa mimi Chege. La sijajua kwa sababu hawajamaliza. Hawajamaliza hicho kitu. Bado sijamaliza kurekodi ngoma zote.
Ina maana ukimaliza kurekodi ngoma zote ndio unahamia kwa Chege.
Sijajua kwa sababu hawajaongea hata na Maza tena. Kwa sababu sasa mpaka tuongee na Maza. Tuongea na Maza, kubaliana na kufanya ngoma.
Na ukihamia kwa Chege ni vitu gani ambavyo utavimisi kwa watu ambao ulikuwa nao karibu?
Nitamisi uwepo wao kwangu. Nitamisi sana.
Meneja wako ambaye ni Zaid, sasa hivi uko naye hapa Dar es Salaam au tayari kasharudi Kigoma?
Meneja wangu kasharudi kwa sababu kuna changamoto kidogo kutokea nyumbani. Karudi.
Lakini tulisikia moja kati ya comment kusema kwamba meneja wako alikuwa ashayavuruga na Babu Tale, ndio maana aliamua arudi. Kwa upande wako una ukweli wowote?
Hapana, mimi sina wowote ule. Ndio.
Founder, tunasikia kuwa pesa ya muziki wako hauishiki mikononi, nani anakuwa anakushikia hiyo pesa?
Pesa kwanza niseme kweli, kwa sababu mimi siwezi kuwa na uwezo wa kuendesha pesa au wa kumiliki pesa nyingi. Ndio.
Ina maana maokoto ni ya kutosha.
Hapana, maokoto sio kutosha. Ila siwezi nikaendesha hiyo pesa. Ndio, kuna blaza yangu yule yule zaidi ndio ambao ana pesa.
Kwa upande huu yupo Kigoma, hapa amekuacha na nani?
Kwanza tuseme ngoja na viongozi wawili kule Kigoma, waga Spedi na Zedi.
Yes.
Kwa hiyo ndio akaenda kule kwa sababu ya changamoto zilizotokea, lakini nimebaki na Spedi.
Na Spedi Beat.
Ndio.
Na unaonaje utofauti wa Spedi Beat na Zedi?
Wote hamna tofauti, maana wote wananijali na wote wanapenda kitu tunachofanya. Kwa hiyo nasema tu hakuna tofauti yoyote. Ndio.
Issue ya kuhamia shuleni na ukakaa mbali na viongozi wako na wanao wa faida, kwa upande wako ulichukuliaje ile swala?
Mimi nichukulia poa tu kwa sababu huwezi ukafanikiwa bila shule. Kwa hiyo afadhali ukawa masomo vizuri. Ndio.
The first leo nakubali kuwa huwezi kufanikiwa bila shule. Hongera sana.
Asante.
Nilikutana na moja kati ya interview na Mr. Pimbi, alikusifu ya kutosha na kusema kuwa anamuona Diamond wa kesho, anamuona Harmonize wa kesho, anamuona Rayvanny wa kesho. Kwa upande wako ile swala ulichukuliaje?
Ile swala tuseme nilichukulia tu vizuri kwa sababu ni ukweli ambao anausema, ni ukweli wake ambao anausema. Ya, ameona kitu ambacho ninacho, kwa ndio maana akasema ndio.
Founder, una utofauti gani na madogo ambao wanafanya muziki?
Utofauti tuseme sina utofauti wowote ule. Ya, ila tu ningesema wapambane, wazidi kupiga ndio. Kwa tofauti hapo hamna. Ndio.
Msukule ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri sana kwenye platform zote. Hongera sana.
Asante.
Nilikutana na moja kati ya comment na kusema kuwa ulimzima sana yule dogo. Kwa upande wako pia uliichukuliaje hilo swala?
Mimi siwezi nikajua kwamba ni mzima au tulizimana. Tuliimba. Ndio.
Ile track uliifanya tayari uko hapa au ulikuwa upo Kigoma?
Nilikuwa kigumu nimekuja tukafanya.
Yule jamaa anaishi wapi?
Maisha hapa hapa vizuri.
Hapa hapa.
Ndio.
Yeye ndo alikutafuta au
Ni management yake ndio ilimtafuta tukafanya kazi.
ilikutafuta? Ukakutana na moja kati ya comment na kusema kuwa Dogo Founder siku hizi kawaida na hata akifanya jambo lolote hatushtuki. Unaweza kumjibu?
Naweza nikamjibu tu ni shida kwa sababu yote ni matokeo.
Kweli.
Naweza nikazima nisionekanaje tena, yote ni matokeo tu blaza. Kwa hiyo naweza nikamwambia tu ni poa, kama tunataka.
Ukizima leo kwenye muziki, ni plani gani ambazo unaweza kuja nazo ili tuelewe kuwa Dogo Founder amekuja kivingine au ujio wa mara ya pili kwa Founder?
Plani zipo nyingi sana. Plani zipo nyingi na ndio maana nasema ni shule.
Na maana ukienda shule plani zitakuwa za kutosha.
Ndio.
Dogo Founder, nafikiri una account ya Instagram, Facebook. Nani anamiliki zile account?
Ambazo namiliki zile akaunti ni blaza yangu Mwanamboka. Ya, na YouTube anamiliki Speedbeat.
Square.
Ndio.
Ina maana waligawana baadhi ya platform, baadhi ya nani ya mitandao nasema.
Tunaweza tukasema ni hivyo kwa sababu TikTok wanayo Mwanamboka kwa sababu kunipromote zaidi.
Yes.
Ndio.
Yes, nilikutana na moja kati ya comment na kusema kuwa Dogo Founder unakesha mazoezini. Na ni kwa nini unakuwa haulali kila siku unakesha mazoezini? Wasanii wadogo kama wewe au ma underground au ma upcoming wasikufikie kimuziki ama?
Sio kwamba sinifikie kimuziki. Mimi napiga sana kwa sababu maisha ya kesho. Ndio.
Kweli? Ina maana haulali kisa maisha ya kesho.
Ya, nawaza blaza yangu. Nawaza maana hata nyumbani kule najua wananitetea sana. Kwa hiyo nyumbani wananitegemea, na kama wananitegemea inabidi
Kwenye familia mmezaliwa watoto wangapi?
watoto watano.
Watoto watano. Founder ni wangapi?
Wanne.
Wanne. Ina maana nyuma yako ndo kuna mtoto wa mwisho.
Ndio.
Kweli. Dogo Founder ni mtu ambaye unakuwa na utofauti mwingi sana na wasanii wa hapa Tanzania. Inakuwa inatokana na nini?
Siwezi nikasema kwamba tuna utofauti.
Kuna utofauti, maana nilikutana na comment nyingi sana.
Hakuna utofauti kwa sababu tunafanya kitu kimoja. Ya, kama tunafanya kitu kimoja, hakuna tofauti wowote. Ndio.
Ni kipi wanakifeli wasanii wa Bongo?
Mimi siwezi nikajua maana kila mtu ana vyake. Na kama kila mtu ana vyake, kwa hiyo mimi siwezi nikajua chochote. Ndio.
Umepewa sehemu ya kuperform mbele ya rais. Wimbo mmoja, ni wimbo gani ambao ungeperform?
Wimbo wa kwanza kuperform. Sema ni ule wimbo ambao umeweza kunitoa mpaka sasa hivi. Utatokaje?
Nitatoka kweli?
Ndio.
Rais atauelewa?
Anaweza kuelewa.
Kwa nini usiende na ni support?
Ni support.
Yes.
Zote ni nyimbo.
Nitatokaje? Ushatoka.
Ndio.
Nitatokaje? Ushatoka.
Bado sijatoka kwa sababu nimekwambia mpaka sasa najitafuta kwenye kazi.
Ushatoka Founder. Mdogo wangu hongera sana, ushatoka. Mimi ninachokuambia hongera daima.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Leo umekutana na moja kati ya mashabiki, au ni comment gani ambayo huwezi kuijibu kwenye Instagram au Facebook?
Kujibu kwanza tuseme sina sehemu kubwa, kwa hiyo labda kujibu hayo.
Ina maana mambo yanayoendelea huko kwenye Instagram yako au TikTok uyafahamu?
Ndio unaona, wao nafahamu wanakuja kuniambia dogo kuangalia huku na nini.
Kuhusu wale mademu ambao wanaku-DM au kuambia
Wananiambiaga ila bado sana. Unajua mimi bado mtoto sana. Ndio.
Founder mtoto ajitambue kuwa yeye bado mtoto.
Mimi bado mtoto baba.
Kweli. Leo niko na Founder TZ. Founder, kuna swali moja ya Sun TV. Founder ina maandishi mangapi?
Onda sita hivi, sita.
Maandishi masita.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Nitatokaje ina maandishi mangapi? Niliambiwa kuwa ukiweza haya maswali mawili nakupa 5,000 kamili.
Nitatokaje na 10.
Na maandishi 10.
Ndio, sijakosea, 10 na 10.
Huo unahesabu kila siku usiku au? Mbona nilifikiri itakuwa ngumu kwako?
Nawaza baba, nitatokaje?
Kweli.
Ni 10.
10.
Ndio.
Kwa hiyo wewe maokoto nakupa au unanisamea mimi kabla zako?
Kabla za mtu yangu.
Haina shida. Endelee.
Maokoto.
Imetoka 5,000.
Asante sana.
Ni zawadi ya Sun TV.
Asante sana.
Neno moja kwa mafanzi na mashabiki wa Sun TV, pia wa founder na wa muziki kwa ujumla.
Mimi nawapenda sana na ningeomba tu tuzidi kushirikiana. Ya, tuzidi kushirikiana na imani nitafanya mambo makubwa.
Yes, asante kwa ambaye all day tunakuwa pamoja na Sun TV. Behind the camera niko na Erasto Kaskile. Loki nene tuwe live na maisha.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.